Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Endelea na darasa hii ya kitabu cha An-Naswaih ad-Diniya, An-Naswaih ad-Diniya wal Wasaya al-Imaniya cha al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal Ibad al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad radiyallahu anhu wa ardahu wa nafa'ana bih. Tupo katika mlango wa kuamrisha mema, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Sema wa'lam, jua, anna al-akhdha birifqi wal-lutfi, kwamba kuchukua upole na upole zile kama na upole, wa idhara shafaqati, na kudhihirisha huruma, warahma, na sikitiko, alaihi, joko kuamrisha mema na kukataza maovu, madarun kabiru, ndio mazungukio yaliyokuwa makubwa, inda al-amri bil ma'rufi, juu ya kwa wakati wa kuamrisha mema, wanahi anil munkari, na kukataza maovu. Fa alaika bihi, basi jilazimishe ukiwa unataka kuamrisha mema na kukataza maovu, jilazimishe kutumia upole, kuwa na upole, si mkali. Kwa mkali itakuwa tabu. Mwenyezi Mungu kamsifu mtume wake sallam, ambia walau kunta faddan ghalidhal qalb lamfaddu min hawlik, ndio ungekuwa wewe moyo wako shupavu, manake kama jeuri, fanya tabu, hutaki kukurubiwa na watu, hutaki kusemeshwa kwa sababu wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi wangeondoka wote waliokuzunguka katika maswahaba, wasinge kukubali. Lakini kapambwa kwa sifa iliyokuwa nzuri, ndio fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu wewe ndio umekuwa laini kwao, umekuwa na huruma. Mtume sana Mwenyezi Mungu amwambia, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hizo ndio sifa zake Mtume sallam. Sasa yoyote aliyokuwa ni mrithi wa Mtume sallam kielimu, kidawa, anatakiwa ana sifa hizo, ajipambe nazo kivyovyote vile, maana itakapokuwa, ili apeleke mbele hii dini. Akija kaharibu, itakuwa kaharibu dini. Basi fa alaika bijilazimisha na sifa hiyo pole, wala ta'dil anhu, wala usipondoke ukaiwacha sifa hiyo. Ma dumta tarju naf'ahu wa husula almaqsudi bi, muda wewe unataraji kunufaisha kule kuamrisha mema na kukataza maovu na kupata makusudio ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa fil hadithi, na katika hadithi ya Mtume sallam, ma kana arifqu fi shay'in illa zana, hapakuwa na upole katika jambo au kitu chochote illa zana, ile upole ule hupamba lile jambo kile kitu. Wama nusia min shay'in illa shana, wala hapajavuliwa upole katika jambo illa shana, ila jambo lile tena huwa kukosekana upole huharibika, ikawa baya jambo lile, watu wakachukia. Wawarada aidan, vile vile imekuja innahu, hakika hali na shani, la yaamuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari, mtu akatazi mema na kukataza maovu, amrishi mema, mtu haamrishi mema na akakataza maovu, illa rafiqun, ila mtu mpole, fima yaamuru bihi, kwa yale ambayo anaamrisha. Rafiqun ni mpole, fima yanha anhu, kwa yale ambayo anakataza. Kwa hivyo hii ndio sifa inayotakiwa anayetaka kuamrisha mema na kukataza na maovu, basi ajipambe kwa sifa kama hiyo. Wakadhalika, na vile vile, yambaghi lilinsani, inatakikana kwa mtu an yakuna amilan bima yaamuru bih, awe ni mwenye kufanya yale ambayo anaamrisha.
Wewe unaamrisha mema, basi na wewe yale mema unayafanya. Mujtaniban lima yanha anhu, mwenye kujiepusha na yale ambayo anakataza. Yuko mmoja alikuwa akiamrisha mema, akikataza maovu, alafu akisema fuateni yale ninakwambieni, lakini msifate vitendo vyangu. Huwezi kusema maneno kama haya. Vipi unaambia watu hivyo? Kwa hivyo watakiwa mtu anaamrisha mema na kukataza maovu awe yeye mwenyewe kwanza yale anaamrisha naye anafanya, na yale anayokataza na yeye kwamba pia akajiepusha nayo. Tayib, fa innahu hakika na shani au hakika yeye yakunu likalami, fa innahu hakika na shani yakunu likalami, itakuwa katika maneno yake ikiwa kama hivyo, ikiwa anaamrisha naye anafanya, ikiwa anakataza naye anajiepusha, basi katika maneno yake itapatikana nini? Waq'un fil qulubi, yataingia ndani ya nyoyo, yatawaathiri watu, kwa sababu yeye mwenyewe anafuata yale wanaamrisha, kwa sababu yeye mwenyewe anakomeka, anajiepusha na alokataza. Kwa hivyo akiwaambia watu maneno yake yataathiri, itakuwa neno limetoka min alqalbi ila alqalbi, kutoka kwenye moyo litaingia kwenye moyo. Anavyosema wa haibatun fi suduri, na pia itapatikana na utisho katika nyoyo, maneno yake yale, ikiwa yeye mwenyewe ni kapambika na mambo hayo. Waqad warada alwa'idu shadidu fi haqqi man ya'muru bil khairi wa la yatihi, na imekuja makemeo makali na mkemea yule katika haki ya yule ambaye anaamrisha khairi wala yeye mwenyewe ile khairi haileti, wayanha ani shari, na anakataza na shari, wayatihi, na anaileta ile shari, naudhu billahi min dhalik. Kuna makemeo makali mtu kama wa hadha huwa al-afdalu wal-aula, na hii ndio bora na ndio ilikuwa bora zaidi, ilikuwa ni bora na ile bora zaidi, bora zote kwa maana bora, kwamba mtu akiamrisha na yeye mwenyewe anafuata, akikataza na yeye mwenyewe kwamba amekomeka na leo anayekataza. Wa ila basi kitokuwa hivyo, fa ala al-insani, basi imemlazimu yule mtu ayamura, amrishe, wayanha, na akataze, wa in kana ghaira amilin bima yad'u ilayhi, hata kama yeye amekuwa sio mwenye kufanya amali kwa yale ambayo analingania. Anaambia watu kweli na tabia tukufu, pambeni, jipambeni na tabia tukufu, toeni sadaka jamani, fanyeni hivi, someni Qur'an sana. Mwambie mwenyewe atoe sadaka, yeye mwenyewe apambike na tabia tukufu, yeye mwenyewe kumbe hawi na tabia nzuri. Yote haya hata kama yuko hivyo, lakini aseme, asinyamaze. Hata kama hakuwa mwenye sifa ile ya mwanzo kwamba analoamrisha kumbe naye analifuata, analokataza naye mwenyewe anakomekana. Hapa hii yeye kumbe analoamrisha halifuati, anaambia watu wana tabia nzuri, yeye hana tabia nzuri. Anaambia watu watoe, yeye hatoi. Anaambia watu kuna sala za usiku muinuke msali, anaamrisha watu, yeye hainuki usiku. Hata kama hivyo, lakini aseme. Lakini hatolingana na yule ambaye alikuwa akifuata nyuma, yeye anafuata na anaamrisha watu na anakomeka na anakataza, hatakuwa sifa kama hiyo. Fa inal alima, hakika aliyo mtu alim anachuoni, alladhi la ya'malu biilmihi, yule ambaye hafanyi amali kwa elimu yake aliyokuwa nayo, wala yuallimuhu nnasa, wala hawafundishi watu, akhasu halan, huyu ni mbaya mno kwa hali, wa ashaddu iqaban, na huyu ndio mkali wa mateso, min alladhi, kuliko yule ambaye yuallimu wala yaamalu, anafundisha lakini hafanyi amali. Kwa hivyo maadamu wewe unajua japo fanya amali, fundisha, itakusaidia ile katika jumla ya kwamba umefanya amali. Ndio faamalu walau bil ushri kazakati takhruj bi nuri ilmi min dhulumati. Fanya amal, fa'amal walau bil ushri kazakati, fanya amali kama ushri ya zaka, ile elimu yako uliokuwa nayo ile kama ushri ya zaka, igawe mafungu 10. Kama mtu anataka kutoa zaka, fungu la 10 ndio anatoa zaka, basi wewe katika elimu yako ile fungu moja katika mafungu 10 ndio umefanya kama kulingania watu. Wewe ufanya amali lakini unaambia watu fanya, basi bora uwe hivyo. Haitakuwa sawa kama waliotajwa mwanzo, fa innal alima alladhi la ya'malu biilmihi wa la yu'allimu an-nas, huyu hafanyi amali kwa elimu yake wala hafundishi watu, huyu akhasu halan, huyu ni mbaya mno kwa hali, wa ashaddu iqaba, na atakuja kuteswa huyu, mkali wa kuteswa siku ya Kiyama. Min alladhi, kuliko ambaye yuallimu wa la ya'malu, anafundisha lakini hafanyi amali. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Huyu ambaye hafanyi amali kwa elimu yake, huyu hatari huyu, hata kufundisha afundishe na amali afanye. Mwenyezi Mungu anasema Faalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadil wasan, yule ambaye alikuwa na elimu yake kisha asifanyie amali elimu yake, huyu atakuja kuadhibiwa siku ya Kiyama, naudhu billahi min dhalika, kabla wale wenye kuabudu masanamu, atashikwa huyo aadhibiwe. Wahdharu, na katika kuamrisha mema pia Mwenyezi Mungu anakataa, japo huyu kaambiwa amrishe, yeye hana kufanya amali basi, lakini anaamrisha kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataa. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi ambao wameamini, kwa nini mnasema ambayo msiyafanya? Mnaamrisha mtu mema na yeye hafanyi, anakataza watu maovu na kumbe na yeye maovu analeta. Mwenyezi Mungu amekataa. Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni machukivu makubwa kwa Mwenyezi Mungu nyinyi kusema maneno ambayo kisha hamuyafanyia amali. Mwenyezi Mungu anakataa kabisa, anachukia. Wahdharu maashara al-ikhwan. Al-Imam Haddad radhiyallahu anhu anasema tahadharini nyinyi mkusanyiko wa ndugu nyinyi, arshadakumullah, Mwenyezi Mungu awaongoze, amin. Min almudahanati, na kufanya mudahana, na watu wafanya wenzao mudahana. Nini mudahana? Fi dini, katika dini. Wa maanaha, maana ya mudahana, an yaskuta al-insanu anil amri bil ma'rufi wan nahi anil munkari, kunyamaza kimya mtu kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu, wa an qawli alhaqi, na kunyamaza na kulisema neno la haki, wa kalimati al-adli, na kunyamaza kuacha kulisema neno kilima cha uadilifu, akanyamaza mtu. Sababu tamaan fi nasi, kwamba ana tamaa kwa watu. Huyu jamaa huyu mimi nikimwamrisha mema au nikimkataza uovu, anafanya maovu nikamkataza, au nikampa neno la haki, qulil haqqa walau kana murra, sema haki japo kwamba ni chungu. Wewe ukanyamaza, usimwambie jamaa huyo jambo neno la haki, au kilima cha uadilifu, katoa neno la uadilifu, palikuwa na haki pale, wewe ukawacha kutoa ile kilima cha uadilifu kwa sababu tamaa katika ya watu, yule utakaomwambia yule utaharibikiwa wewe, maana anakunyoshia mkono wewe. Sasa ukiacha kumwambia ule mkono utanyoka vile vile kwako kama kawaida, ukimwambia ushaharibikiwa. Sasa watawaquan lima yahsulu minhu, na kuwa na tamaa na kutaraji kwa kile ambacho anakipata kutoka kwa watu kama hao, min jahin, kwamba anapata cheo au mali au mali. Mimi nikimwambia kama presha mema huyo na kuna jambo halifanyi, nitakuwa nitakosa cheo kwake au nitakosa mali. Ana uovu munkar anaofanya, nikimkataza nitakosa cheo kwake mimi au nitakosa mali. Au kuna haja kumpa neno la haki, nikimwambia mimi nitakosa cheo kwake, nitakosa mali. Au kuna kilima cha uadilifu mueleze, ukiwacha ukimpa kilima kile utakosa cheo, utakosa mali. Hiyo ndio mudahana. Sasa umetulia, umwambie wewe, yeye anaona oh, unampenda, kumbe umpendi. Kiuislamu umpendi, ndio unamzamisha mtu huyo. Ili nini? Mradi wako wewe uwe kwake. Au hadhin min hudud ad-dunya, au takataka, manake fungu katika mahadhi za kidunia, taka utangulizwe mbele, usifiwe mtu, taka haya mambo haya ndio ambayo yanarudisha watu nyuma katika dini. Basi faqallama, uchache mno, faqallama fa'ala dhalika ahadun, uchache mno kwamba amefanya hayo mtu, illa adhallahu Allahu wa ahana, ni uchache mno aliyefanya mambo kama yakafanya mudahana. Kulikuwa kuna mtu ilikuwa muamrishe mema hamuamrishi, au amkataze maovu amkataze, sababu ili kwamba kisije kapotea cheo chake kwa mtu ule, au kwamba ana matarajio kupata cheo kwake, au asijakakosa mali kwamba anapata kitu kwake yule mtu, akifanya ataharibikiwa, au ana hadhi. Basi uchache mno anayefanya mambo kama haya, illa yoyote tena, asema Muhaddad, faqallama fa'ala dhalika ahadun, basi ni uchache mno kwa anayefanya hayo yoyote, illa adhallahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamdhalilisha mtu huyo. Kuna siku atakuwa dhalili, yeye si achukua hadhari asimwamrishe mema ule, sababu asitakosa cheo chake au asitakosa mali au akakosa hadhi katika hadhi ya dunia, basi Mwenyezi Mungu atamdhalilisha, wa ahanahu, na atamtweza, maana kumdhalilisha vile vile. Wasallata alayhi nas, atamsalitisha kwa watu, itakuwa ni dhalili, watu watamtweza, wamdharau, aje kufanywa kejeli na watu, alafu ajiulize yametokea wapi haya.
Kumbe kafanya mambo kama haya, kafanya mudahana. Wa hurima ma yarjuhu mimma fi aidihim, pia basi atakoseshwa yale ambayo alikuwa anatarajia kwa watu, yalikuwa kwao atakoseshwa. Alikuwa anatarajia apate cheo, atopata, au apate mali atopata, au hadhi za kidunia atopata, na kama anayo pia atapokonywa. Wa amal mudaratu, sasa kuna maneno mawili haya yanafanana, kuna mudahana, mudahana ndio, alafu kuna mudaratu. Mtume sana anasema mudaratu nasi sadaka, kujua kwenda na watu ni sadaka. Huyu mtu bwana mkali ana harara harara, basi sema mimi sitaki hata kusema naye, useme maneno mawili ya kuripukia maneno. Sasa sikiliza maneno ya Mtume sasa, mudaratu nasi sadaka, kujua kwenda na watu ni sadaka. Chunga chunga uende naye vile vile, kimpole wala bwana, kwa mpole yeye mkali, wewe kwa mpole, baki yeye mwenyewe atakuwa huyu maskini maskini namkaripia bure tu mimi, atajirekebisha tu hivyo hivyo. Na kuna watu wengine unakwenda nao unaona tabia zao hazilingani, lakini unachunga kwa hadithi ya Mtume sana, mudaratu nasi sadaka, kujua kwenda na watu ni sadaka. Wachunge chunge ili wewe uwe na muamala na watu, lisipatikane lako kwa watu kwamba yule mtu tabia mbaya, yule anachagua watu kusema nao, yule anachagua watu kukaa nao, yule bwana haiwezekani kukaa naye dakika moja mbili tatu, mara kuleta mambo ya kipuzi. Usiingie ndani ya kifungu hicho, uingie ndani ya maneno ya Mtume sana, mudaratu nasi sadaka, kujua kwenda na watu ni sadaka. Sasa hapa nasema Imam Haddad baada ya kuleta ile mudahana, sasa kuna mudaratu. Nini mudaratu? Wa amma almudaratu, ama mudaratu fa hiya mubahatun, hii ni mubaha. Mubaha ni jambo ambalo ukilifanya upate thawabu, ukiliwacha upate dhambi, ndio mubaha. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu akasema wa khussa ma yubahu bistiwa'i alfil wa tarki alfil wa tarki alfil wa tarki alfil wa tarki ala sawai, husisha ile jambo la mubaha kwamba iko sawa sawa, kulifanya na kutolifanya yote sawa sawa. Kula ni halali mubaha, ukitaka utakula, ukitaka hutokula. Kulala ni mubaha, ukitaka utalala, ukitaka hutolala. Lakini ukitia nia nzuri katika kula kwako au kulala kwako utapata thawabu. Akaendelea kusema lakini idha, akasema lakini idha nawa bi aklihi alquwa, lakini akinuia katika kula kwake ili apate nguvu, li taati llahi lahu maqanawa, ili kula kule katika ili apate nguvu katika taa ya Mwenyezi Mungu, lahu maqanawa, ana yeye aliyo yanuilia, mimi nakula pakitokea jihadi mimi nina nguvu, sio legelege. Mimi nakula leo, kesho usiku niweze kusimama mimi kusali tahajjud, au nakula leo nakula dako ili kesho nifunge. Basi kula kwako utapata thawabu. Na kinyume chake basi mtu anasema mimi nakula kisha basi nikae njiani ninakaba watu, pokonya huyu, nyang'anya huyu, na nguvu katika kula, basi kula kule ni maasia, atapata dhambi. Kulala, nalala mimi ili usiku niinuke, nalala kailula, kailula asubuhi usingizi ule baada ya ishraki jua lishachomoza mpaka kutuniswa, ule ndio usingizi wa kailula. Ukilala mimi ili nipate kuinuka swali tahajjud, usingizi wako ule ni taa, kote kule umo na usingizi unapata thawabu. Unafahamu? Mtume sana akasema aqilu fa inna shayatina la taqilu, laleni kailula, hakika mashaitani walali kailula. Atalala wapi shaitani kailula? Wakati kama huo na sokoni kule wanataka kwenda kubabesha watu wale viapo vya uongo, wasema uongo kwenye bidhaa, shetani atalala? Hawezi kulala. Usiku pia hawezi kulala. Watu wanainuka kutaka kusali tahajjud, ataingia ndani masikio yao stoke. Shetani, inna shaitani yajri ibn adama majra dami, shetani anampitia mwanadamu katika mapito ya damu. Wewe hata hadithi nyingine, shetani analala masikioni, anakojolea masikioni, shetani anaingia puani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha stayqadha ahadukum min nawmi falyastanthir thalathan fa inna shaytana yabitu ala khayshumi, akizindukana mmoja wenu akukumie mara tatu, afanye kwa pua yake hivi. Shetani analala kwenye khayshumi, ndani kwenye pua. Sasa ukifanya hivyo unamtoa. Na pia kuna hadithi pia, shetani analala anakojoa masikioni. Yule ambaye tena akapitiwa mpaka alfajiri, akiinuka tena atakuhakikisha atakuona mkojo humo humo, inshallah kwa. Lakini Mtume anasema maneno haya. Haila wala hii haitakiwi mtu useme sadiki kutaka na sadiki lazima ukubali. Asema Mtume sallam. Kwa hivyo haya yote haya katika hii mudaratu Ni mubaha, ni mubaha, ni mambo kama hayo. Kwa hivyo ukilala kwa nia nzuri, jambo liko mubaha tu. Ukipata, ukifanya kwa nia nzuri utapata thawabu. Na mwanzo uko ukifanya, ukiwacha si sawa, yote sawa sawa. Upate thawabu wala upate dhambi ukiwacha. Ukifanya upate thawabu, ukiwacha upate dhambi. Lakini ukitia nia nzuri upate thawabu. Nalala ili niinuke mimi nipate kusali tahajjud, usingizi wake ule ni thawabu. Sasa mtu analala ili ainuke usiku ende zake densini, ende ngomani akakesha, sio na usingizi wa kumsumbua sumbua. Kulala kwake kule kutakuwa ni maasia. Ala, vipi unalala alafu usiku unataka kwenda zako densini? Usingizi ule. Unaona mambo yote mabaya yanakwenda huko huko. Nia ndio inabadilisha. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Haya ndio mambo ya Mtume sana. Akatuwekea kila kitu wazi. Basi wa amal mudaratu fa mubaha. Mudaratu ni jambo la mubaha. Wa rubama, huenda tundabu lilo jambo la mubaha likawa ni sunna. Asikia maneno hayo. Wa maanaha, na maana ya mudaratu, an yabdhula al-insanu shay'an, ni kutoa mtu kitu min duniyahu, katika dunia yake, li salahi dinihi, kwa sababu ya kutengea dini yake, dini yake iwe nzuri, au li salahi duniyahu, au kwa sababu ya kutengea dunia yake. Hii ya mwanzo kutengea dini yake au kutengea dunia yake, au bisalamati irdhihi min madhammati ahli shari, au kusalimika cheo chake na kutukanwa na watu wa shari. Hii inaitwa ni mudaratu. Sasa wa fil hadith, kwa hivyo unachunga maana unakwenda na watu namna hiyo ili kusiharibikiwe na mambo yako kwa haya yaliyotajwa hapa. Wa fil hadithi, na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma waqa bihi almar'u irdahu fahuwa lahu sadaqa, kile ambacho amehifadhi kwa kitu kama hicho mtu kuhifadhi cheo chake, basi kwake kufanya hivyo ni sadaka. Hifadhi cheo chako kisiingie katika matukano, watu wakutukana. Ukifanya hivyo pia ni sadaka. Angalia Uislamu. Uislamu una mambo makubwa unamtakia muumini. Yaani mtu akishakuwa muumini kapata neema kubwa kwamba ni Muislamu. Neema kubwa ni Uislamu. Sasa mambo yote ya Mwenyezi Mungu anataka sisi tusalimike, tuna tupate thawabu, tupate na hadhi, tukienda khaira tuwe katika tulofaulu. Ukihifadhi cheo chako wewe mwenyewe kisitukanwe, cheo chako basi Mwenyezi Mungu akupa thawabu. Haya maajabu ya Mwenyezi Mungu katika malipo yake. Ma waqa bihi almar'u irdahu, kina ambacho amehifadhi kwa kitu kama hicho mtu cheo chake, fa huwa lahu sadaqatun, kwake ni sadaka. Fa idha istakfa al-insan, sasa akijitosheleza mtu ma yakhafu min sharri al-ashrari, yale anayofia kutokana na shari za watu wenye shari. Min shari al-ashrari, kuna shari katika miongoni mwa shari nyingi, bima, lakini kwa kitu ambacho la yadhuru fi dini, akimdhuru yeye akatosheleza kama hapa siwezi kudhurika. Lam yakuna la fi dhalika basun, hakuna kwake ubaya, wala junah, wala kuna madhambi, insha Allah, Mwenyezi Mungu akitaka. Walakin, lakini aludulu anil ashrari, kukalia mbali kujipondosha mtu na shari, kwani kujiepusha, manake anasema fa idha istaghfa al-insanu ma yakhafu min sharri ashrar, pindi akitosheleza mtu na yale anayojihofia kutokana na shari za watu wenye shari, bima, kwa jambo ambalo la yadhuru, alitomdhuru fi dini, katika dini yake. Kuna watu wana shari, lakini akaa yuko mnao watu wale, akaa nao kwa sababu nini? Yeye kajiamini, mimi hawezi kundhuru mimi. Pengine yeye pengine ana malengo atakofanya dawa, au pengine ni watu wake, kukatana itakuwa tabu, marafiki zake pengine huko nyuma, au jamaa zake. Anasema lam yakun alayhi fi dhalika basun, hakuna ubaya wala junahun insha Allah, wala ipatakuwa na madhambi au ubaya wote. Walakin aludulu anil ashrari, lakini kupondoka mtu akawachana na watu wa shari, wa mujanabatuhum, na kuepukana nao, ahsan, ili jambo zuri zaidi, min dhalika, katika hilo, wa ahwat, kuliko ile mwanzo, wa ahwat, na kutoka shakani, bora ajiepushe nao, sikia nao, sababu hatari, anaweza kam akamdhuru. Anasemaje Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib, anasema wala tashab akhal jahli fa iyyaka wa iyyahum, usichanganyike, usisubiane naye mtu mjinga. Tahadhari, jihadhari, wewe unamtahadhari na yeye mwenyewe mtu, wewe mwenyewe jichukulie hadhari na mtu chukulie hadhari. Fakam min jahilin arda haliman ina wa akhahu, wangapi katika wajinga anamwangamiza mtu aliyompole kabisa, ina wa akhahu, wakati anafanya naye urafiki anakuwa naye.
Sasa hii hatari kusubiana na mtu. Yuqasu almar'u bilmar'i idha ma huwa ma sha. Mtu akipimwa mtu kwa mtu vile anapokwenda, mbona futana na watu hao wa shari, anaonekana bora mwisho atakuja kuingia katika watu wao. Kwa hivyo ni hatari, bora ni kujiepusha na watu hao. Naam, tufikie hapa. Mwenyezi Mungu atujalie katika ambao wakiamrisha mema na wao wanayafuata, na wanaokataza maovu, na kwamba wao wenyewe na yale maovu wamejiepusha nayo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.